Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Worry. Those who don't want me to succeed at Simba and who are always finding problems, I have this short message for you. To the haters.
Naam, umeweza kumsikiliza mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison katika kipande cha video hapo nyuma akionyesha kidole cha kati baada ya kuongea maneno fulani hivi. Cha kwanza ameweza kuongea kwa wale wote ambao wanamchukia na kutokutaka kumuona Morrison akiwa na mafanikio katika klabu ya soka ya Simba. Basi ana ujumbe mfupi kwa ajili yao, akaweza kuonyesha kidole cha kati kisha akamalizia maneno fulani hivi akasema "for the haters", akimaanisha kwa wale wote ambao wanamchukia basi ameweza kuwapa kidole cha kati. Hayo ni maneno ya Bernard Morrison. Kwa upande mwingine tunaona mchezaji huyu ameweza kuibua mjadala mwingi na tumeona vyombo vya habari vimeweza kumwongelea mchezaji huyu kuhusiana na ishu ya kuonyesha kidole cha kati, kwa sababu ukiangalia Morrison ni mchezaji ambaye yeye ni kioo cha jamii na kila mtu anamwangalia yeye. Sasa kwa nini aonyeshe kidole cha kati na wakati iko ni ishara mbaya, yani akimaanisha kuwatukana watu? Na tunaona imeweza kuibua mjadala kupitia kurasa za Instagram, Facebook na Twitter vile vile katika vyombo vya habari wakitaka kuona ni kitu gani haswa TFF watakuja na majibu gani, vile vile klabu ya soka ya Simba wataongelea vipi swala la Morrison kutukana kuonyesha kidole cha kati baada ya kuposti kipande cha video hicho kwenye Insta story yake. Sasa unavyoambiwa majibu ni kama ifuatavyo. Tunaona kwa upande wa mchambuzi.